Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mtazamaji wa Mtoro TV, ni kukaribishe studioni hapa ikiwa leo ni siku bora njema, nimeamka na afya nzuri kabisa, namshukuru Allah subhana wa taala. Studioni kama ilivyo ada na utaratibu, kualika wageni, wahadhiri, mashehe, mashehati wa namna tofauti kuleta kile ambacho wao wanataka kunifundisha mimi, lakini mimi pia ni kusikilizishe wewe na wewe pia uweze kupata faida kutokana na haya ambayo mashehe wetu wanakuwa wanakwenda nayo. Vipindi vingi vilivyopita tulikuwa na katibu wa wahadhiri nchini Tanzania Ustadh Abubakari Jaili Mwaipopo, na bado niko naye tena katika mwendelezo wetu bora kabisa wa vipindi vyetu, kipindi Biblia katika kioo cha Quran. Mengi uliyasikia katika vipindi ambavyo vimepita siku za nyuma, lakini leo tunamzungumzia Nabii Ibrahim pamoja na watoto wake wawili Ismail na Isaka. Ustadh, karibu sana.
Asante, asante.
Leo nadhani tumepanga tumzungumzie Nabii Ibrahim pamoja na wanaye, Baba wa imani.
Baba wa imani. Naam.
Watazamaji wetu wanatufuatilia sana kupitia mtandao wa kijamii Mtoro TV, waisikie sauti yako, anza kuwasalimia, alafu tuende moja kwa moja kwa baba wa imani pamoja na wanaye.
Shukran. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustadhi, mara tu baada ya kuanza mkadima huu na ameshatoa salamu kwako na kwangu pia, tuingie moja kwa moja kwenye mada. Leo tunamzungumzia baba wa imani Nabii Ibrahim pamoja na watoto wake.
Naam. Naam.
Tumeona kwanza alichelewa kupata watoto na leo ndo tunaanza kumzungumzia rasmi baba wa imani.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Twende Sheikh.
Ndugu zangu Waislamu, akina baba na akina mama na ndugu zangu katika Adam na Hawa ambao hamjajaliwa neema hii ya Uislamu. Baada ya kuwatolea salamu tukufu ya Mwenyezi Mungu kama tulivyofundishwa na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an na kuieleza kwa ufasaha faida ya salamu hii na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwanza nikukaribishe kuweza kusikiliza kile ambacho nimekusudia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu kuweza kukufikishia, na inshallah biidhnillah Mwenyezi Mungu akijalia wewe Muislamu utakapokuwa umeelewa vizuri kile nitakachokuwa nimekufundisha, basi ni wajibu wako kusimamia dini hii ya Mwenyezi Mungu, dini ambayo ni ya haki, dini ambayo Mwenyezi Mungu aliwakabidhi mitume wote 313.
Subhanahu wa ta'ala.
Mbali na kwamba ndani ya Qur'ani wametajwa mitume 25, lakini kwa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mitume wako 313, na mtume wa kwanza anaitwa Nuhu alayhi salam. Wenzetu wa Waislamu wanamuita kwa jina la Noa. Baadhi ya vitabu katika vitabu vyao ndugu zetu wa upande wa kushoto vimeandikwa hivyo hivyo, Nabii Nuhu. Kwa hiyo Uislamu umepokelewa na mitume wote 313 kuanzia Nabii Adam ambaye ndiyo nabii wa kwanza mpaka kufikia nabii wa mwisho, na hakutakuwa na nabii mwingine baada ya huyo, wala hakutakuwa na mtume mwingine baada ya huyo, wala hakutakuwa na kitabu tena kitukufu kutoka kwa Mwenyezi Mungu baada ya kitabu cha Qur'ani, na si mwingine ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Mpaka kiyama. Sallallahu alaihi wasallam.
Wote hao walikuwa Waislamu, akiwemo baba wetu wa imani Nabii Ibrahim alayhi salam pamoja na wanaye watukufu kabisa Nabii Ismaili akiwa mtoto wa kwanza, pamoja na Nabii Ishaka ambaye kadhalika ni mtoto wa pili wa Nabii Ibrahim.
Ibrahim alayhi salam. Ishaq.
Ibrahimu kifupi, yeye kazaliwa katika nchi ya Iraki, zama hizo ikiitwa Uru wa Wakaldayo. Uru wa Wakaldayo, na ndio maana wanapatikana kule watu waitwao Wakurdi au kabila liitwao Wakurdi. Ibrahimu alikuwa ni Mkurdi kutoka katika nchi ya Iraki. Alizaliwa kwa mujibu wa Taurati, alizaliwa na mzee mmoja akiitwa Tera, Na ndani ya Qur'ani mzee huyu ametajwa kwa jina la Azar. Ukisoma katika surati An'am ni sura ya 6 aya 74. Na kwenye Torati unaweza ukapata katika kitabu cha Mwanzo sura ya 11 ukianzia na aya 27 unapata historia hiyo ambayo ninakwambia. Kwa hiyo alizaliwa Ibrahim katika nchi ya Iraki na akakulia huko mpaka anafika kwenye ujana. Mwenyezi Mungu akamletea wahai kwa mara ya kwanza juu ya kumjulisha kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, na hapo hapo akasimama kwanza kulingania watu wake juu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, kwa sababu nchi hiyo wakati huo walikuwa ni watu wenye kuabudu masanamu. Kwa hiyo akawalingania wazazi wake, kwa maana kuanzia mzee Tera na wazazi wenzake na wengine wote katika zama zake, akawalingania juu ya kuachana na ibada ya kuabudu masanamu, bali muabudu la ilaha illa Allah, Mungu mmoja tu, Nuhu amini Ibrahim Rasulullah.
Illa Allah Muhammad.
Sasa ilifika mahali kama ilivyo wasiokuwa Waislamu, wao wamezaliwa wamekuta baba zao wanaabudu hayo masanamu, wamekuta babu zao wanaabudu masanamu hayo. Ibrahimu alipowaletea imani ya juu ya Mwenyezi Mungu mmoja kwamba huyu ndiye muumba mbingu na ardhi na vyenye kuonekana na visivyoonekana, na ndiye mrishaji. Hakuna mwenye uwezo wa kumlisha Mwenyezi Mungu kwa sababu sifa yake sio kula, bali yeye sifa yake ni kuvilisha vile alivyoviumba. Wakaona hii ni elimu mpya.
Naam.
Haiwezekani Mwenyezi Mungu huyo mbinguni awe huyo huyo, duniani awe huyo huyo, mashariki, kaskazini, kusini, ili mradi awe huyo huyo.
Baharini, nchi kavu, huyo huyo.
Haiwezekani. Wakamkatalia Nabii Ibrahimu. Ikafika mahali historia ya Nabii Ibrahimu na baba yake, baba yake alikuwa ndio mtengenezaji maarufu wa masanamu na akiyafanyia biashara hayo masanamu kwa kuwauzia washirikina ili waabudu ndani ya majumba yao.
Naam. Waabudu.
Sasa Ibrahimu kwa sababu tayari alishateuliwa na Mwenyezi Mungu kuwa yeye ni mfikishaji wa ujumbe, yeye ni nabii na mtume, akawa kila anapopita akiwa bado kijana, akawa anapita mitaani, nauza masanamu, nauza masanamu, masanamu yenyewe hayasemi, masanamu yenyewe hayasikii, masanamu yenyewe hayatembei, masanamu yenyewe hayana faida yoyote. Yaani yeye anafanya biashara kwa niaba ya babake, lakini kwa sababu anajua huu ni upotofu, akawa anaiponda biashara yenyewe. Anarudi nyumbani akiwa ameyabeba yale masanamu pasipo kuuzika. Baba yake akaona ni jambo la ajabu, kwa kuwa baba naye alikuwa hajui kama yule ni mteule wa Mwenyezi Mungu aliyepewa nafasi ya utume na amini unabii na utume.
Ndio. Na unabii na utume.
Akaenda hivyo Nabii Ibrahimu mpaka ikafika mahali siku moja wakamwambia wazee wake kwamba sasa twende shambani tukalime. Ibrahimu alikuwa na jambo lake ndani ya nafsi yake, akawaambia wazee wake kwamba mimi sijisikii vizuri kwenda shamba.
Kwenda shamba.
Ikabidi wale wakaondoka kwenda shamba. Walipoondoka wale wazee, nyuma yake huko Ibrahimu akaamka hali ya kuwa amebeba shoka, akaenda kwenye ile mihanga ambamo ndimo wanamokutana washirikina katika kuabudu ibada za masanamu. Akayavunja vunja masanamu yote madogo madogo, akaliacha kubwa lao, akalivisha ile shoka aliyotumia kuvunja vunja yale masanamu madogo. Waliporejea wazee wake na kukuta ile miungu yao imevunjwa vunjwa, badala yake limeachwa kubwa na limewekewa shoka begani, wakaanza kuulizana, jamani, aliyefanya haya nani?
Shoka begani.
Ikatokea taarifa kutoka kwa vijana wenzake Ibrahimu kwamba tumemsikia kijana mmoja aitwa Ibrahimu akiyazungumza vibaya masanamu haya, miungu haya. Sasa yafaa aulizwe wewe, yeye huenda ndiye aliyefanya hili jambo. Na kweli wakakusanyika wazee pale washirikina, akaitwa Ibrahimu akaulizwa juu ya lile tukio la kuvunjwa vunjwa wale masanamu, nani kafanya hivi?
Nani kafanya hivi?
Ibrahim.
Mtazamaji wa Mtoro TV, twende moja kwa moja tukiwa tunapata mfululizo wa kisa cha Nabii Ibrahim, lakini pia tutakuja kuona jinsi gani aliweza kuwapata watoto wake Ismaili na Isihaka. Swali ni nani aliyavunja masanamu? Katibu.
Na hizi habari unaweza kusoma katika Surat Maryam, ni sura ya 19 ukianzia aya ya 41.
Surat Maryam.
Ni aya zilizofuatana zinasimulia kikisa. Sura ya 19 Surat Maryam ndani ya Qur'ani ukianzia aya ya 41 ni kisa kirefu Mwenyezi Mungu amekisimulia mwenyewe, hakijasimuliwa na mtume.
Naam.
Msimulizi wa kisa hiki ni Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalal, asiyefananishwa na kitu chochote, hakuzaa
Mwenyezi Mungu mwenyewe asiyefananishwa na kitu chochote, asiyezaa, asiyekula wala asiyekunywa.
wala hakuzaliwa. Maana Mwenyezi Mungu sifa yake, wapo watu leo wawafanya waliozaliwa na wanawake wawafanya kuwa miungu. Mungu amesema lam yalidi, hakuzaa, wala yuladi, wala hakuzaliwa, wala yakul lahu kufuwan ahad, wala anayefanana, hana anayefanana naye.
Subhanallah. Naam. Wala yulad, wala hakuzaliwa, wala yakul lahu kufuwan ahad. Hana anachofanana nacho.
Kilichoko mbinguni hakuna anayefanana na Mungu, kilichoko duniani kama sisi tuliopo hapa duniani na viumbe vingine hakuna anayefanana na Mwenyezi Mungu. Wala yakul lahu kufuwan ahad, yeye hana anayefanana naye hata mmoja. Ndiye msimulizi wa kisa ninachokupa.
Nani kavunja kikao hicho?
Nani kavunja haya masanamu? Aitwe huyu kijana mmoja anaitwa Ibrahimu, tumemsikia akisimulia vibaya, akiyazungumzia vibaya masanamu, huenda ndo kafanya tukio. Akaitwa Ibrahimu, wazee wamekusanyika kibao, wamekusanyika, analetwa kijana Ibrahimu, wazazi wapo, ni miongoni mwa hao washirikina.
Wazazi wake wapo
Huyu mzee Tera, Qur'an imemuita kwa jina la Azar, wapo. Akaja Nabii Ibrahim pale, akaulizwa juu ya aliye tukio. Ibrahim akasema hapana, wala sijavunja mimi. Jamani, si mnaliona hili kubwa lao hili linashoka begani?
linashoka begani
Bila shaka liulizeni lenyewe, huenda likakupeni majibu. Aliyefanya hili tukio la kuweza kuvunja vunjwa hii miungu mingine midogo midogo ambayo nyinyi mnaiabudu. Wale wazee wake wakasema, mbona unatuletea masiara wewe? Wafahamu kabisa kwamba haya ni masanamu na hayana uwezo wa kufanya jambo lolote, hayaongei, hayatembei, hayasikii, hayafanyi chochote.
wa kuongea.
Vipi wewe watucheza shere kwamba tuyaulize, tutazungumzaje na masanamu? Ibrahim akasema, kama mnajua hilo, iweje leo muyageuze haya kuwa ndiyo miungu ya kuiabudia badala ya la ilaha illa Allah?
Ila Allah
Iweje? Wakawa hawana hoja,
hoja.
hawana hoja.
Hakutetemeka kwenye kuwapa jibu hilo.
Mungu yupo naye pamoja. Mungu yupo pamoja naye, hawezi kuogopa.
Pamoja naye
Hakutetemeka, aliwajibu wazi, na ikawa ndio hoja yenye nguvu. Wakafedheheka wale kwamba mbona huyu mtoto anatuletea vihoja, anajua kabisa haya masanamu hayana chochote, tunayaabudu kwa ujinga wetu tu. Basi wakaamuru sasa, baada ya kukosa hoja ya msingi, wakaamuru akamatwe. Wanatumia sasa nguvu sasa, badala ya kutumia hoja na dalili kama ilivyo washirikina.
nguvu sasa.
Wakaamua huu lazima uawe. Kweli likafanyika jambo pale, wakamkusanyikia, wakakusanya makuni, wakatengeneza tanuru kubwa la moto, wamchome.
Wamchome.
Naam, wakamkamata yule, wakamtosa ndani ya moto mkubwa, ndani ya moto mkubwa akatoswa Nabii Ibrahim, moto unawaka.
Subhanallah. Mkubwa.
Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio muumba mbingu na ardhi, yeye ndio amejalia kila unachokijua wewe mwanadamu unayenisikia kupitia Mtoro Online TV. Yeye ndio mwezeshaji wa kila jambo unalolijua na usilolijua.
Hapo hapo katibu. Mtazamaji wa Mtoro TV, kipindi Biblia katika kioo cha Quran, na leo tukimwangazia baba wa imani Nabii Ibrahim pamoja na watoto wake Ismail na Isaka. Tumeanza na baba wa imani kwanza. Hebu jiulize, tayari tanuru kuni zimeshaekwa mule, moto unawaka, unakamatwa wewe ama nakamatwa mimi, natumbukizwa kwenye ule moto, nini kitatokea? Katibu.
Akatumbukia
Alipotumbukizwa ndani ya ule moto, Mwenyezi Mungu ambaye hashindwi na kile alichokiwezesha, hashindwi na alichokiwezesha.
na alichokiwezesha yeye,
Maana sisi tumekuwa kwa kuwezeshwa na Mwenyezi Mungu, na kila kitu kimekuwa kwa kuwezeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akauamrisha moto kuwa baridi, lakini baridi isiyokuwa na madhara. Maana angeishia tu kuwa baridi, sio kutetemeka, baridi na ua.
pengine angetemeka.
Kwa hiyo akauambia moto kuwa baridi, lakini baridi ya salama juu ya mja wangu Nabii Ibrahim. Moto ukateketea, kuni zote zikaisha, ukabakia majivu. Ibrahimu akatoka kama vile anatoka kwenye IC.
Subhanallah,
Anatoka kwenye IC isiyokuwa na madhara. Akatoka nywele zake ziko kama alivyoingizwa, akatoka nguo zake ziko kama vile alivyoingizwa.
nguo alizokuwa amevaa,
Yaani kama vile mtu anatoka kwenye gari ambalo lina baridi ambalo ya kukufanya we ustarehe, usipate shida joto wala usipate shida ya baridi kali.
vidonda kwamba labda.
Akatoka salama salimini. Baada ya kutoka pale ndipo ikaja amri sasa ya Mwenyezi Mungu kwamba sasa Ibrahimu, toka katika nchi ya baba yako na jamaa zako uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Maneno haya yamo ndani ya Qur'an na yamo ndani ya kitabu cha Biblia, kitabu cha Torati ya Musa, ukisoma katika kitabu cha Kutoka 12:1.
Twende kwenye Biblia, nadhani kwa sababu tunayo
Basi katika kitabu cha Biblia Kutoka 12, amini Mwanzo 12, sorry, Mwanzo 12.
Biblia Kutoka.
Mwanzo 12, wasikilizaji wangu na watazamaji wa Mtoro Online TV, inasema Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Naam, baada ya tukio lile
Baada ya tukio lile, anaondolewa kutoka nchi ya Iraki, anapelekwa katika nchi ya Shamu. Shamu wakati huo ilikuwa ni dola kubwa, ina zaidi ya karibu nchi nne kama sio tano. Ina Syria ambayo kwa sasa ndio inajulikana kama Syria, ina Jordani, ina Lebanoni, ina Palestina ambayo sasa hivi inajulikana kama Palestina. Wakati huo ilikuwa ni dola moja ikiitwa nchi ya Kanani, baadaye ikaitwa nchi ya wana wa Israeli. Israeli mwenyewe akiwa ni mjukuu wa Ibrahimu anaitwa Yakobo ama Yakubu. Ilikuwa inaitwa nchi ya Kanani. Kwa hiyo akahamishwa kutoka Iraki akapelekwa Sham au Kanani. Inaeleweka vizuri?
sana,
Ndio akakimbilia huko, kama ilivyokuwa kwa mtume katolewa Maka kapelekwa Madina, kama ilivyokuwa kwa Isa ama Yesu mwana wa Mariam katolewa Palestina au Kanani kapelekwa katika nchi ya Misri. Kwa hiyo ni kisa ambacho kiko wazi juu ya Nabii Ibrahim. Na baada ya kuhamishwa, wakati huo tukumbuke kwamba tayari Ibrahimu anatoka katika nchi ya Iraq akiwa tayari ana mke anaitwa Sarai,
mke wa Nabii Ibrahim.
mke wa Nabii Ibrahim wa kwanza, kabla hajamuoa mke wa pili anaitwa Hajiri, mama yake Ismaili. Kwa hiyo ametoka Iraq alikozaliwa kwa baba na bibi yake Nabii Ibrahim, akaja katika nchi ya Kanaani hali ya kuwa ana mke anaitwa Sarai kibiblia au Sara kwa mujibu wa Qur'an.
Naam, Sarai.
Na hapo sasa ndio tunapata sasa Ibrahimu anaanza kupata watoto, Ismaili akiwa mtoto wa kwanza na Ishaka akiwa ni mtoto wa pili.
Tutakuja hapa. Mtazamaji wa Mtoro TV, hii ni kwa ajili yako wewe. Mimi kazi yangu kukuletea tu kile ambacho ulikuwa hukijui. Studioni hapa niko na katibu wa wahadhiri nchini Tanzania, Ustadhi Abubakari Mwaipopo, na leo tukiwa katika kipindi chetu hiki Biblia katika kioo cha Qur'ani, tukimwangazia Nabii Ibrahim na wanawe toka alipozaliwa na haya ambayo ameyapitia mpaka kutoka sasa Iraki alipokuwa akiishi na akienda katika nchi nyingine, tuseme hivyo Kanani kule, na Mkewe Sarai. Hii ni sehemu ya kwanza ya kipindi chetu hiki Biblia katika Kioo cha Qur'an. Usiwe mbali sana, endelea kusubscribe Masjid Mtoro. Niseme tu kwa leo muda si rafiki sana, tuishie hapa, lakini endelea kuangalia Masjid Mtoro sehemu ya pili, jinsi gani aliweza kuwapata watoto wake Ismail na Isihaka. Nyuma ya kamera siku ya leo niko na mpiga picha wangu Jafari Chinks, msimamizi Abedi Ramadhani Mbonda. Kutokea hapa mimi niseme angalia sehemu ya pili ya mahojiano yetu. Mimi ni Sheikh Mungia, wabillahi tawfik.